Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, straight kutokea hapa ndani ya mjengo. By the way, nina story kadhaa ambazo zina trend zaidi kwa social media platforms, na kwa majira na wakati kama huu na kusogezea Wema Isaac Sepetu ambaye ndo binti pekee ambaye sasa hivi ameingia kwenye headlines, na ikabidi pia nimsogeze kama moja kati ya watu ambao hauna budi kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Ikiwa ni majira fulani hivi ya saa 10 kamili za mchana, Wema Isaac Sepetu amebahatika kuwa moja kati ya watu ambao wamechaguliwa kama mabalozi wa kampuni moja mama zaidi nchini Tanzania. Naizungumzia Star Times, na hiki ndicho kitu ambacho kiliendelea wakati wamemchagua na pale ambapo alikuwa anaongea. Sasa cha kufanya, mi huwaga na simplify tu. Kazi yangu ni kusogezea kila update ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, kazi yako nahitaji iwe moja, kuhakikisha kwamba haupitwi na kila update. So cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Then HB has billion. I'm coming to you like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, moja kati ya Miss Tanzania 2006 nchini Tanzania, namzungumzia Tanzania ni sweetheart, yani Wema Isaac Sepetu amefanikiwa kujinyakulia donge nono zaidi kutoka kwenye moja kati ya makampuni makubwa zaidi ya ving'amuzi hapa nchini Tanzania. Anaizungumzia Star Times ambao wamemkabidhi ubalozi maalum kabisa kwa majira na wakati wa mchana, ikiwa ni leo majira fulani hivi ya saa 10 za jioni, tunaweza tukasema hivyo, yes. Na wakati Wema Isaac Sepetu amefika kwenye sehemu husika ambayo ilibidi afike, kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika na uliweza kutembelea moja kati ya sehemu ambazo inabidi uziangalie kwa kutumia hizo video ambazo zina flow hapo juu, I mean slide za picha ambazo Wema Isaac Sepetu ameturuhusu kuweza kuzitumia pia. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi nikudokezee, especially nikianza na mazingira halisi ambayo Wema Isaac Sepetu aliyatumia kipindi ambapo alikuwa amefika pale kwenye eneo ambalo alikuwa amealikwa na Star Times, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa kwanza kabisa, safari ilianza kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu aliruhusiwa kuweza kukutana na watoto ambao walikuwa wako kwenye mazingira ambao alikuwa ameandaliwa, na akawa amepata muda muafaka kabisa kuweza kupiga nao story kama sehemu ya ambassador ambaye alikuwa amepewa hiyo nafasi ya kuweza kufika maeneo yale. Wema Isaac Sepetu alipata airtime nzuri zaidi ya kuweza kuongea na mmoja baada ya mwingine, ikiwa ni lengo moja la kuhakikisha kwamba anapromoti mpaka vipindi ambavyo viko kwenye baadhi ya channel ambazo ziko ndani ya kingamzi hicho hicho cha Star Times, ikiwa ni moja kati ya kampeni yake ya kwanza kabisa ambayo ameianza mara baada ya kujichukulia huo mshahara mnono kabisa. Wema Isaac Sepetu pia hakuishia pale, aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtu ambaye alikuwa ni kama manager wa Star Times ambaye alikuwa anamsainisha baadhi ya mikataba na kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo ilibidi aanze kuvifanya kama mabalozi wengine ambao tumekuwa tukiwasikia. Labda nikudokezee tu kipindi cha nyuma ni kwamba ukiachana na kampuni mama zaidi ambayo inamilikiwa na Wema Isaac Sepetu, nazungumzia ile kampuni ambayo ni ya utengenezaji wa moja kati ya lipsticks ambazo wasichana, I guess warembo wangu wote mnafahamu ni nini ambacho namaanisha, huwa mnazitumia na alishakuzitengeneza ni kwa kipindi kirefu kidogo ambacho kimepita. Kwa bahati mbaya Wema Isaac Sepetu hakuweza kulifanikisha lile, ikawa ni moja kati ya kazi ambazo zilikuwa ni endelevu, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya kazi ambazo zimebaki na jina tu kwa ukubwa zaidi, lakini kwenye uhalisia, utendaji na uingizaji wa kipato kikubwa zaidi haiko kama vile ambavyo alikuwa amekusudia. Na tukiachana na hii issue ambayo imebidi nikudokezee, naomba nikurudishe kwenye topic kamili, nikwambie ni nini ambacho kimefanyika tofauti na kampuni ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe ya uzalishaji wa moja kati ya vitu ambavyo ni vya urembo zaidi kwa urembo wangu wote mahali popote pale mlipo.
Unaambiwa Wema Isaac Sepetu kutokana na usimamizi mpya kuanzia management iliyopita na nyingine ambayo ameipata, basi imekuwa ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimemfanya aweze kujipatia huu udhamini ambao sasa hivi umemfadhili na kumfanya kuwa balozi kwa sasa hivi nchini Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. So kutokana na uongozi ambao ameupata sasa hivi, tunategemea kumwona akiwa anazunguka kwenye mikoa mingi zaidi na akiwa ni moja kati ya watu ambao wamejitolea kabisa kwa ajili ya kutangaza, huku akiwa anajitengenezea kipato kikubwa vile vile cha fedha. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu hali halisi ilivyoanzia, kuanzia anachaguliwa na mpaka anapata management mpya na management pia ambayo inamsimamia. E bwana, na kitu cha kipekee ambacho kimejitokeza wakati Wema Isaac Sepetu anasaini mkataba mpya ni kwamba aliweza kujoin na moja kati ya vijana wadogo zaidi ambao tunafahamu ni Sharobaro wa Kichina, yani anaitwa hivyo Sharobaro wa Kichina, moja kati ya vijana ambao mara nyingi wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya vijana ambao pia huwa wanajizorea umaarufu zaidi kutokana na namna ambavyo huwa anaishi maisha yake ya kila siku. Na ikumbukwe kuna kipindi ambacho alianza kujipatia umaarufu zaidi, ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa kuna mashindano ya Bongo Star Search ambayo yalikuwa yanaendeshwa chini ya usimamizi wa Master J pamoja pia na Madam Rita, na ni kipindi pekee pia ambacho yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walifanikisha kuweza kufika pale. From that instant time mpaka siku ya leo, hawa watu ndio watu pekee ambao wameweza kumwezesha yeye kupata umaarufu ule mkubwa mpaka hii leo anajoin na the big superstar, namzungumzia Wema Isaac Sepetu kwenye moja kati ya kampuni kubwa zaidi, kampuni ya Star Times, kwa kampuni ambazo zinajishughulisha na masuala ya urushaji wa matangazo pamoja na kuhodhi baadhi ya chaneli kubwa zaidi nje na ndani pia ya mipaka ya Tanzania. Mimi naomba nifanye kazi moja tu, nikusogeze kwa kile ambacho amekiandika Wema Isaac Sepetu kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na utaelewa ni nini ambavyo alikuwa anavyo moyoni mwake na akilini mwake kwa ujumla. Wema Isaac Sepetu ameandika namna hii hapa. Kama balozi wa Star Times, ninayo furaha kubwa sana kutangaza chaneli yetu pendwa na maalumu kwa ajili ya watoto ya Star Times Kids, yaani STK, ambayo itakuwa inapatikana kupitia chaneli namba 350 na kwenye kingamzi cha chaneli 300 kama unatumia antenna. By the way, naomba nirudie hapa uweze kuelewa zaidi. Wema Isaac Sepetu ameandika namna ifuatavyo. Kama balozi wa Star Times, ninayo furaha kubwa sana kutangaza chaneli yetu pendwa maalum kwa ajili ya watoto ya Star Times Kids, yaani STK, ambayo utaipata chaneli 350 kwenye kingamzi na chaneli 300 kama utatumia antena. Tunapenda kuwathamini kwa bei nafuu kabisa, tena kama bure. Unaweza kuenjoy wewe pamoja na familia yako, yani Star Times tupo kwa ajili yako. Akaunti at Star Times TZ. Wema hakuishia hapo, aliendelea kwa kuandika maneno yafuatayo pia. It always a pleasure when dealing with the kids. Kuna mambo mengi sana tumewaandalia, so stay tuned. E bwana, hivi ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu ameandika kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na HAS_BILLION nilivyoipata ikabidi nikusogezee kama ilivyo. Nikwambia kwamba tayari amesaini mkataba wa Donge Nono kama ambassador wa Star Times, lakini pia amejipatia wasaa kuweza kutembelea watoto ikiwa ni sehemu ya yeye kuweza kujoin moja kati ya kampeni kubwa ya uanzishaji wa chaneli mpya ambayo itakuwa inapatikana kwenye moja kati tunasemaga ni frequency tofauti. Frequency ya kwanza ni kingamuzi ambacho inatumia dish ambacho ni 350 na ile nyingine ambayo inatumia antena ya kawaida ambayo inakuwa inapatikana kwa kutumia frequency za namba 300. Ai bwana, mimi naomba niseme hongera sana kwa My Tanzanian Sweetheart kwa jina ambalo ni maarufu na jinsi ambavyo watu wamezoea kumuita. Kama una jina lako pia unaweza kumuita like that way. Lakini pia naomba niseme big up kwa wewe ambaye umeendelea kutune in hapa kwetu na umeendelea kuwa msaada kila inapoitwa leo. Mimi kazi yangu ni moja, kuhakikisha na kusogezea kila update na kuhakikisha kwamba haupitwi na any update. Cha kufanya, make sure tumesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ili kwa kila Update 24/7 isikupite, uendelee kuipata. HAS_BILLION, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike